Turudie tena neno hilo, tuseme haki yetu ni Yesu. Muonekano wetu ni Yesu. Na muonekano wako ni Yesu. Na muonekano wako ni Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Haleluya. Haki yetu sisi ni Yesu. Haki yetu ni Yesu, muonekano wetu ni Yesu. Hivi nilivyo ni Yesu, hivyo ulivyo ni Yesu. Bila Yesu usingekuwa hivyo. Bila Yesu nisingekuwa hivyo. Yesu ametutengeneza. Yesu amekutengeneza. Yesu amenifinyanga. Yesu amekufinyanga. Mpigie Bwana Yesu makofi. Na hakika Yesu ndiye mfinyanzi mkuu. Kilichoharibika anakitengeneza tena. Wakati wote amekuwa akitutengeneza, wakati wote amekuwepo kwenye maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo haki yetu sisi ni Yesu na muonekano wetu ni Yesu. Nakumbuka siku moja kulikuwa na mhubiri mmoja akasema, kabla haujapigana na Yesu, pigana na mimi kwanza. Aliposema neno hilo, kabla haujapigana na Yesu, pigana na mimi kwanza, akasahau kwamba haki yake ni Yesu na muonekano wake ni nani jamani? Yesu. Siku amekuja kwenye mkutano, ameingia kwenye mkutano wa Injili na kuanza kuhubiri, akawa amehubiri, lakini akasema, jamani, tangazo, kabla hujapigana na Yesu pigana na mimi. Akaondoka ile siku ya kwanza. Siku ya pili anaporudi kwenye mkutano wa Injili akawa amevimba uso. Kumbe alisahau nafasi sema siku ya jana, akasema hivyo, kabla hujapigana na mimi pigana na Yesu kwanza. Haleluya! Kabla hujapigana na mimi pigana na Yesu kwanza. Kwa hiyo alikosea, akasema kabla hujapigana na Yesu pigana na mimi. Kumbe ilitakiwa aseme kabla hujapigana na mimi pigana na Yesu. Kwa hiyo siku ya pili akaja kwenye mkutano amevimba kweli kweli, maana Yesu kwenye nafasi yake ya kweli. Kwa hiyo Yesu anafaa sana kwenye maisha yako, anafaa sana kwenye maisha yangu. Mpungie Bwana Yesu mikono na huko mbinguni.